Habari yako Afrika? Karizma.
Sasa mjini nimeshuhudia ajali mbaya sana ambayo sijawahi kuiona. Gari hizo tatu nyanga nyanga. Na nafikiri ile habari tutaiona tu baadaye. Sasa chakula cha leo kitamu.
Asante. Hivi baby unanipenda kweli?
Hilo ni swali tena?
Mimi hapa nipo serious. Sipo kwenye mzaha. Nimekuuliza swali.
Ndio nakupenda, ndio maana kesho tunaoana.
Sasa kuna vitu hapa nataka tuwekane wazi.
Kitu gani?
Hivi ni kwa nini tangu nianze kuishi na wewe humu ndani hujawahi kunigusa hata siku moja?
Si tuliweka ahadi mpaka ndoa. Ni heshima.
Heshima? Ni heshima au ni uoga? Ina maana mimi yani siku zote ambazo nakaa na wewe humu ndani hakuna hata siku ambayo nimekushawishi wewe. Au mimi ni mbaya?
Hapana, usiwe na haraka. Wala sio mbaya.
Kwa nini hutaki nifungue kile chumba?
Utafika tu.
Ajabu nayo, chumba kikawa zawadi ya ndoa. Kwa hiyo ulipanga baada ya ndoa ndo nione?
Ni surprise.
Baada ya ndoa nione hiyo surprise au nigundue?
Kwani kuna jambo gani?
Nimeongea na Karizma. Unaenda wapi?
Ni kwa ajili ya ulinzi wako.
Amna.
Afrika. Kabisa ni kwa ajili ya ulinzi wako. Sikia baby, pole.
Karizma, ndio mimi niliyokuwa nakupigia simu na kukutumia baadhi ya picha. Nimefungwa muda mrefu sana humu ndani. Kila ingiapo usiku anaingia kunipa mateso makali sana. Ona makovu ya pasi usoni mwangu. Angalia mikono yangu haina nguvu kwa sababu ya kipigo. Amenipiga mpaka amenivunja taa. Kikweli nilimpenda, ila yeye amenigeuza kuwa mnyama.
Mimi ni yule msichana tulikuwa tunasoma shule moja. Ni yule mnene, maskini, nisiyojua kuvaa. Nilikupenda sana Afrika. Nilimpenda sana Ino. Lakini wewe hukupenda mapenzi yetu mimi na Ino. Ulinicheka, ulinikashifu, ulinipa kila aina ya majina. Ulinizihaki mbele ya watu shuleni. Lakini mimi sikujali. Yote nilisamehe. Nilipambana kadri ya uwezo wangu kumpata mtu ninayempenda. Ino, wewe ni msaliti. Umenisaliti. Afrika, umefika mwisho wako. Leo ndo umefika mwisho wako. Nitakuonyesha na nitazidi kukuonyesha.